Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu katika madhabahu hii nimeweza kupata mtoto.
Umepateje mama? Kwenye madhabahu hii?
Nilikaa mwaka mmoja bila kupata mtoto.
Ndio.
Wifi yangu alinileta kule Mwenge.
Ndio.
Ulituambia tuandike maombi, tukaandika kwenye karatasi.
Ukaandikaje mama?
Nikaandika nataka mtoto wa kike.
Aha.
Mungu amenitendea, amenipa mtoto wa kike.
Mama, unao furaha?
Ndiyo.
Wakati umeandika kwenye karatasi, uliingia pale sehemu nilikuwa naombea watu?
Ndiyo, ukanishika mkono na nikaanguka.
Ukaanguka. Baada ya kuanguka, niliongea nawe mambo mengi.
Hapana.
Ukaenda.
Ndiyo.
Nini kikatokea?
Mwezi wa 5 nikawa najisikia vibaya, mara natapika, nachagua vyakula.
Hai, uliwekewa mkono mwezi gani?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 umewekewa mkono. Wa 5
Ndiyo, nikapokea mimba.
ukaanza kusikia nini?
Nikaanza kusikia kichefuchefu, mara nachagua vyakula.
Unachagua.
Mume wangu akaniambia twende tukapime, nikaenda kupima nikakuta nina ujauzito.
Woo! Na baada ya miezi 9 ukajifungua.
Ndiyo, tarehe 23 mwezi wa kwanza nilikuja hapa, maana kwenye kadi yangu niliandikiwa nitajifungua tarehe 23. Nikaja hapa nikasema mimi sitaki kufika tarehe 23, nataka tarehe 1 mwezi wa pili niweze kujifungua.
Aha.
Nikaja hapa ukaniombea, japo hujaniambia kama, hujaniuliza kama nataka kujifungua lini, ila kimoyo nikasema nataka nijifungue tarehe 1.
Ukasema nataka mwezi wa kwanza.
Mungu akanisikia tarehe 1, nikaenda Sinza nikajifungua mtoto wa kike.
Hey! Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Shadia.
Umefurahi. Anaitwa nani?
Ndiyo. Anaitwa Shadia.
Shadia maana yake nini? Hata wewe hujui.
Sijui.
Okay, nitampa jina lingine.
Sawa.
Sawa. Nyie mmempa jina lakini nitampa jina la baraka, maana umempata katika madhabahu ya Bwana. Mtoto nitakupa jina leo. Kuanzia sasa utaitwa Esther, yani mtu mwenye kibali. Na kuweka wakfu utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Uwe mtoto wa kibali na ukastawi. Utakuwa furaha kwa wazazi wako, kwa taifa na nyumba ya Bwana. Amen.
Right now is our time to